Na Mami Baby ni yule yule.
Wakati tuko off mic nilimuuliza kitu kimoja. Mami, tutegemee mami yule yule wa udambu udambwi wa zile catwalk au tumtegemee mami sasa hivi wa CEO wa Orange Concert 2024? Akanambia both of them are equal. Nikalipenda hilo jibu.
Lakini mbwembwe kapunguza kidogo.
Catwalk utazipata na huku kwenye kuhakikisha tunashika jamii utazipata.
Kweli kabisa Mwijaku, hujakosea.
Mungu akupe maisha marefu.
Asante Amina. Ni kwamba catwalk unazipata isipokuwa unabadilisha tu outfit.
Karibu mami, tuna jambo leo.
Kipindi kile ulikuwa unapiga catwalk kwenye mavazi fulani na unapiga catwalk kwenye kisio fulani.
Sasa hivi umekuwa kisi umebadilisha kidogo katweki zako. Maana mami ndio mtu pekee ambaye ndani ya jengo hili hakuna engo hajaitumia kwenye picha. Mami anaposti picha hadi unamuuliza mami hapa ni mjengoni. Anakuelekeza na kambia si ukipita huku nyuma huku kama unaenda kwa MD. Unasema ise kumbe kule kuna sehemu hivyo, yani unamuuliza.
Sure.
Umeitumia ofisi vizuri.
Uko vizuri, anapenda picha.
Mno, mno. Na ilifika wakati pia nikahama sasa, nikaa navuka barabara pia kuna jengo jingine liko kwa hapa.
Kazi majengo la jirani.
Nikaona huku nimemaliza.
Mami baby.
Unamuuliza mami hapo ni mjengoni? Ndio. Wapi hapo? Si ukipita huku nyuma kwa MD sijui na nini? Mbia
Sasa hivi nani amerithi hiyo? Nani anakimbia kwenye hilo sasa hivi?
Kwenye catwalk hakuna unamweza.
Kweli eh?
Kwenye catwalk, lakini kwenye kupiga piga sana picha na
Hakuna.
Kwenye picha nani amechukua?
nini Mwijaku.
Kwenye picha picha mimi sasa hivi.
Mwijaku umechukua eh?
Mwijaku unajua muda wote.
Nimeanza jengo la huku juu kwanza. Nimeanza juu, nikishuka chini utapata.
Huyu si mtu wa picha.
Sababu maisha yangu bila picha mimi nothing.
Haiwezekani.
Mjengoni kwako pale kwenye kasri hujaanza kabisa pale picha.
Yeah. Sijamaliza. No, pale sijamaliza.
Pale hajamaliza.
Yaani pale inaenda miaka 6 expensive. Yaani kama kuna mtu anakereka atoke kwenye mitandao.
Atoke. Mami karibu.
Asante sana Dahu.
Una jambo mwendelezo The Orange Concert.
Ya kiukweli. The Orange Concert msimu wa tatu sasa hivi
Msimu wa tatu tumefika eh?
msimu wa tatu tulianza msimu wa kwanza mwaka juzi, tukaja msimu wa pili mwaka jana, and now Mwenyezi Mungu pia ametujalia, ametuwezesha kuweza kufanikisha tena kuufanya msimu wa tatu. Yes, na issue kubwa huwa tunafanya social cause. Mara nyingi tunakuwa tunarudi kwenye jamii kupitia taasisi yetu ya Dadahood ambayo kupitia platform ambayo tuko nayo mimi, watu wengine maarufu. Sasa ile platform tunaitumiaje? Basi tuna give back to community. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa na social cause kila mwaka. Msimu wa kwanza tulirudi kwenye michezo na tunamshukuru rais wetu kabisa, Malkia wa Nguvu namba 1, na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao, kati ya wazito wakubwa ambao waliweza kutoa mchango wao shilingi milioni 10. Msimu wa pili pia tukawa na waziri mkuu na yeye pia aliweza kuchangia shilingi milioni 10 ambapo ilikuwa ni mwaka jana na ilikuwa ni kuhusiana na wasichana ambao wanapitia changamoto ya usikivu.
Okay. Usikivu ya ile nakumbuka niliona live kabisa mwanzo mwisho.
Yes, ulishuhudia. Kwa hiyo nao pia tunaendelea na msimu wa tatu ambapo sasa mwaka huu ni entertainment pamoja na social cause.
Okay.
Kubwa kabisa tuna celebrate, ni siku ya wanawake duniani, kwa hiyo ni celebration. Tunawasherehekea watoto wa kike ambao wana angaika kwenye maisha yao ya kila siku kwenye nyanja mbalimbali, kuanzia entertainment, shughuli za kijamii, umeona biashara, mambo ya ujasiriamali, umeona na watu ambao wote mabinti ambao wako makazini pia na wenyewe wanahangaika. Kwa hiyo tunawasherehekea na haituenda peke yake kwa sababu ile social cause tuliyofanya mwaka jana ni kubwa, ni pana, tatizo ni kubwa, ina changamoto yake kubwa, kwa hiyo tutaendelea nayo pia mwaka huu na yenyewe itachukua nafasi, lakini kubwa zaidi burudani. Na katika burudani hiyo tuna headliner ambaye ni Maua Sama. Kwa nini Maua Sama? Maua Sama kwa watu ambao hawafahamu, Maua alishawahi kupitia changamoto ya masikio.
Okay.
Kuna kipindi ali take break ndefu kabisa kwenye music kwa mtu ambaye anamfuatilia kwa sababu ya tatizo lake la masikio. Kwa hiyo atalizungumzia yeye mwenyewe na kwa nini akaamua kushiriki nasi, kuungana na sisi kwa ajili ya kusherehekea mwaka huu. Nafikiri tumkaribishe Maua na aweze kuzungumza kidogo.
Sawa, kabla ya Maua hapo nataka nikuulize, tulivyoona ile ya wenye changamoto ya kusikia ilikuwa ni mwaka jana. Ilikuwa ni mwaka jana eh? Kwa hiyo tukaona pale kama ulikuwa unafanya harambee, watu kuchangisha na nini, na ukawa unasema zile pesa zinakwenda kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale. Kwa hiyo mwaka huu hakuna uchangishaji.
Uko unaendelea.
Okay, ambazo pesa za mwaka huu kwa ajili ya nini?
Hiyo hiyo tunaendelea na kuwasaidia kuweza kupata vifaa tiba vile vya kuwa Wale wale, kwa sababu tatizo ni kubwa, haliwezi kuisha, vifaa vyao ni gharama sana.
Wale wale tena. Okay.
Na tunashukuru sana Muhimbili wamepatana na sisi kwa ajili ya kutusaidia baadhi ya vitu.
Okay.
Umeona, lakini pia tunawafanyia training. Lakini hapo hapo, kwa nini ni kitu ambacho tumeamua kuendelea nacho pia mwaka huu? Hii pia ningependa kuiclear, kuiweka wazi. Kama mtakumbuka mpaka ile harambee inaisha, waga kuna amount pale inatolewa. Hey, imechangishwa milioni 200, milioni 300, milioni 100 ngapi? Mara nyingi watu wanatoa ahadi na hazitekelezwi. Kwa hiyo mnajikuta kitu ambacho mmekikusanya ni kiko chini tofauti na mahitaji ya wale watu ambao mmeamua kuwasaidia.
Unaweza ukatupa ikoje ilifikiwa target ilikuwa ni vipi na ilifikia vipi?
Target ilikuwa ni kuwasaidia idadi kadhaa ya wenye uhitaji ambao tulikuwa tumetarget kama mabinti 30.
Okay.
Umeona, lakini kutokana na kile ambacho kilipatikana hata 10 hawafiki, hata 5 hawafiki.
Okay.
Umeona, kwa hiyo unaona kabisa hili ni tatizo kubwa, na ndio maana tukasema tuendelee nalo pia mwaka huu.
Sasa mwaka huu unaona kuna haja ya ahadi kupokea au mwaka huu twende kesh kesh na miamala tumalizane hapo hapo?
Nafikiri yote tunataka tuyafanye. Yote tunataka tuyafanye. Si ndio project manager?
Kwa sababu tukichukua tena ahadi kama mwaka jana, uone tutarudi kule kule.
Yes. Ni mtihani, ni mtihani kiukweli.
At the end of the day tutasema mami anachukua hela nyingi sana afu kila siku hatumalizi.
Imagine, imagine, imagine.
Ningekupa mbinu moja, mfano kama sisi ambao tumeteuliwa kuhakikisha tunazichangia, tunasimamia kwenye uchangishaji wa timu za taifa na Mheshimiwa Waziri, na harambee yetu tulifanya chini ya Waziri Mkuu. Baada ya kikao chetu Kassim Majaliwa Kassim, mbunge halali kabisa, alituambia kitu kimoja. Alituambia kuwa mnatakiwa baada ya harambee tulioifanya hii, mnapita door to door tukiwa na barua ambayo imesainiwa na saini yake.
Mlango kwa mlango.
Kama kijana ambaye ulitia ahadi au CEO au nani ulitia ahadi, tunahitaji hela hii iingizwe kwenye account hii hapa, tupe payslip, tunaambatanisha na barua, tunarudi kutoa mrejesho. Na tuna safari ya kwenda Dodoma kutoa mrejesho ya hizi tulizokusanya. Kwa hata nyinyi ningewashauri baada ya harambee, kwa
Nice.
Door to door.
sababu Watanzania hawezi kubeba, mtu kusema milioni 10 hawezi kuibeba pale. Ni nyingi. Mtu kama mimi hapa naweza kusema milioni 10, lakini kwa namna maisha nilovuka, mimi sasa hivi unikuti na cash. Nishavuka huko. Kwa hiyo kunibebesha milioni 10 kuja nao sehemu utakuwa unawaharass watu. Utaratibu ungeendelea. Kama mtu ataweza kulipa pale online sawa, lakini yule ambaye atatoa ahadi kesho yake tuifuatilie.
Issue sio kubeba. Tunavyosema kesh kesh yani inalipwa hapo hapo tunamalizana. Issue sio kubeba. Issue ni kwamba pesa sizipo bwana.
Yes, na tuna account number.
Ehe. Miamala
Wengine signatory.
Una transfer.
pale pale mkiwa mnaendelea mnaona muamala unavyoongezeka, ehe.
Yeah. Kwa hiyo hivyo.
Basi unda timu ambayo baada ya harambee tu, yani the next day wanakwenda katika
Door to door.
Door to door.
ofisi zote. Ile itasaidia kwa sababu bado inakuwa ya moto. Lakini kusubiri wiki mbili wiki tatu,
Inakopo ina nani?
hiyo ni technical alituambia waziri mkuu. Ukimwacha mtu wiki mbili wiki tatu, kampuni au kichwa kina mambo mengi, itaingiza shughuli nyingine, alafu vitu vitakuwa vijaendelea.
Mtu anakuwa ni kweli.
Yeah, lakini yes, na ni kweli kabisa mnachosema, lakini at the end of the day hiki ni kitu cha kujitoa, ni kitu cha kutoka moyoni.
Ndio.
Vitu vingine kuvifanya nakuwa kama command sasa, yeah, door to door ama ni sawa, yes, unamkumbusha, lakini yes,
Sio mbaya, unamkumbusha. Kuna watu wameamua kukumbushwa. Mimi leo ukinikwambia nakupa milioni 10 usiponikumbusha sitakupa, kwa sababu mpaka niende benki ni deposit kwako.
ni kweli, ni kweli inatokea, lakini mwisho wa siku pia tunarudi ni kitu kutoka moyoni. Yes, ni wewe mwenyewe kuamua kujitoa cha kusaidia.
Cha kusaidia.
Yes.
Lakini sasa hapo mami kwenye kusaidia, na ndio maana pale halazimishwi mtu. Kuna waliokaa kimya pia. Inaleta tafsiri wanayosema kwamba hailazimishwi, ndio maana mtu alikaa kimya. Lakini once ninaponyanyua mkono inabadilika, inakuwa ahadi ni deni.
Na ahadi ni kweli, ni kweli.
Ehe, kwa hiyo inakuwa lazima tukamilishe. Sawa, umemuintroduce Maua Sama.
Yeah.
Headliner.
Atakuwepo. Ehe. Kwanza hii anayoongea mami Maua mimi ndo naijua leo, nisiwe muongo. Sikuwahi kujua kama ulipitia changamoto. Au msemaji wa maisha yetu unajua hii?
Na nimekaa naye THT, nimeenda nyumbani kwake mara zote, sikujua kama ana changamoto hii.
Hawezi kulijua hilo.
Ilikuwa ni hivi karibuni.
Hivi karibuni Lakini kwako nilikuwa nakuja na ninakula.
Hivi karibuni. Okay.
Sasa Mwijaku kila siku wewe unaongea sana, ukikaa sehemu wewe ndio unashikilia show.
Sio katika vitu vyake.
Sasa inakuwa ngumu Hujawahi kuniuliza Maua vipi, how are you?
Umeona sasa kabisa.
Siwezi hivyo mpenzi wako alipaswa ndo anambie.
Umetisha. Maua umetisha, Maua umetisha.
Akikaa sehemu Mwijaku
Wewe msemaji.
Anaongea yeye, anachukua kijiji.
anachukua show.
Sasa mengine huwezi kuyasikia.
Yeah.
Inabidi tukusikilize.
Yuko sawa. Sawa, karibu Maua. Kwanza pole basi kwa changamoto hiyo.
Karibu sana.
Thank you, thank you.
Kwa ufupi tu na yenyewe ilikuwaje? Nini kilitokea?
Sijui nilikuwa tu ni sikio linawasha, afu kama lina maji, kama lina, yani kama kuna kitu Kama kuna maji hivi, yani ushawahi kuoga ukaingiza maji kwenye masikio, hey, kwa hiyo nikaa nasikia hivyo all the time, so it was like disturbing.
Maji yakaingia, yeah.
Then nikaanza kuona sisikii upande mmoja, lakini nilihangaika, nilienda hospitali, nikapimwa, nikafanya jitihada zote kuhakikisha, na kwa sababu kusema kweli kama msanii I need my ears and nahitaji masikio yangu.
Okay. Na uliwahi wewe?
Nilipambana, ilikuwa kitu cha muda mfupi. Kwa hiyo ilitokea tu kama 3 months hivi ilikuwa inanisumbua, inaenda inarudi,
Prima.
Okay.
inaenda inarudi. Na baada ya hapo sasa nikawa sisikii chochote upande mmoja, lakini si yani hamna tena ile zile kelele, nasikia tu kelele
Okay.
basi, lakini sisikii maumivu wala nini. After some time maumivu yakaanza, ndo sasa hapo nikabidi nichukulie serious. Yeah.
Sasa unaona hiyo Maua ndani ya huo muda mchache tu kama miezi mitatu, ile feeling, yani maisha yalikuwaje?
Sasa hivi siko nilijichanganya.
Alafu ukilinganisha na mtoto wa kike huyu mwingine ambaye yeye ndo maisha yake yote.
Ndo maisha yake.
Yeah, mimi maisha yangu yalikuwa kwa sababu nahitaji masikio, kazi yangu inategemea masikio, alafu madaktari wanasema inabidi usikae kwenye kelele, ukae sehemu tulivu. Alafu ndo simu zinaita.
Okay.
Kwa hiyo inabidi umsikize daktari au ukae ndani. Kwa hiyo it was stressful for me. Lakini pia nilibidi tu nichague kimoja, ndio maana nilichukua break. Kwa sababu ili niwe na long term, masikio yangu yawe ya milele, inabidi niwe mpole.
Okay.
So nikabidi nichukue break.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo this time nikaona niungane na mami kusupport hata mimi kama msanii, inabidi nirudishe kwenye jamii, kwa sababu pia najua what it's like to lose yani usikivu usipokuwa mzuri, najua inakeraje.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na umewahi uzuri, umewahi.
Namuelewa sana.
Na sasa unakuta wangapi wanapitia hiyo, alafu kila kijiangalia anaona nguvu ya kwenda hospitali kwa haraka sina, ndo anajikuta anaendelea kukaa, kumbe shida baadaye inakuja kuwa kubwa.
Yeah.
Kwa kubwa eh.
Pengine ingekuwa kubwa zaidi kama na wewe ungechukulia poa. Umeona ile, Kwa hiyo mwisho wa siku support ni muhimu sana kwa watu ambao wana changamoto hiyo.
Yeah.
Unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini ni shida.
Na linauma.
Umetoa mfano mzuri, ukioga tu maji yakiingia kwenye sikio utahangaika mpaka ukae sawa.
Yes.
Sawa, lakini najua burudani itakuwepo pia lazima.
Yeah.
Burudani lazima itakuwepo.
Yeah.
Kwa sasa tuko sawa, hatuna shida.
Kabisa.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hauna shida, uko sawa kabisa.
No, niko sawa.
Niko vizuri.
Lakini kuna masharti tunaendelea nayo. Yale ya kelele na nini?
No, sitaki sana kwa sababu nadhani nimesha move on from kuumwa kwa mzima. Sitaki tena kuwaza upande wa kusema kwamba kwa hiyo sasa hivi naishi kama vile niko tu sawa.
Okay.
Yeah, naogopa kujiendekeza.
CEO, kabla Maua hajaendelea na swali langu, kabla Maua hajaendelea, CEO wa Dadahood, unachokifanya ni kizuri.
Ndio. Ndio.
Jamii inataka CSR, hasa kurudisha kwa jamii, vitu ambavyo tunafocus sana. Ukishakuwa maarufu, kurudisha kwa jamii.
Kabisa.
Kuna watu wengine wanaohitaji. Sasa hivi tumeona bado umedili na watu ambao wana changamoto, mabinti ambao wana changamoto, lakini kuna mabinti wengi ambao wanapitia changamoto, hasa watoto wadogo katika maeneo ya shuleni. Sijajua kama kupitia Dadahood mmejipangaje swala la mataulo ya kike hasa kwa vijijini mkoani, ni swala mtambuka na ni kubwa mno. Sijajua Dadahood mmejipangaje, labda ndani ya hii au mwakani tena tusubirie tuweze kuwashika watu wa mikoani, watoto wa kike hasa mashuleni.
Yeah, yeah.
Ukienda mashuleni na changamoto wanazopitia ni kubwa sana. Kwenye hili ya mlioni napo mvuke boda, msibezi tu kwenye wasiosikia wana changamoto hizo.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli Mwijaku, unachokisema ni sawa, uko sahihi. Tuliamua kwenda upande huo wa mabinti wenye usikivu kwa sababu ni moja kati ya kasehemu kidogo ka jamii ambako hakatazamwi sana. Umeelewa? Ndio maana tukasema hebu tuangalie huko, kwa sababu kama taasisi ya Dadahood hiyo ni moja kati ya role yetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na huo ubunifu wa kubuni, kuwaza ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya. Kuhusiana na taulo za kike ni basic needs. Hiyo tunaiweka kabisa kwenye mahitaji ambayo ni muhimu ya kila siku. Kwa hiyo hatutoweza kusubiri mpaka mwaka unaokuja, yani iwe project sijui ya mwaka gani. Nafikiri hilo ni jambo la kulifanyia kazi, na 2024 nafikiri hilo ni moja kati ya jukumu letu kubwa kama Dadahood kulifanya. Kwa hiyo kikubwa tu atufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, tutaendelea kutoa updates na huko mikoani kote tutafika. Ni kupromise DC.
Hili la tarehe 8 likoje? Location wapi na utaratibu ukoje hasa kwa waalikwa na watu ambao watatamani kuja kushuhudia
Ukoje?
Kila mtu anakuja ama ni watu maalum?
tukio hili?
Dahu alivyoiulizia hivyo kama tayari ana kikundi chake ambacho kinahitaji kufika.
Kina Sukiko Mwananyamala pale.
Nacho kipo Mwananyamala kinaongozwa na Kamshange.
Na Kamshange. Hii naomba project manager sasa aje, yeye ndo ambaye anasimamia uandaaji mzima wa shughuli.
Atuambie hiyo. Okay, hiyo tarehe 8 kesho kutwa.
Asante sana Dahu kwa swali zuri. Naitwa Mr. Godlove Msigwa, ni project manager wa The Orange Concert.
Okay.
Tarehe 8 ni kwa watu maalum wenye mialiko maalum, na naweza kusema tu kwamba kama wanavyosema tamasha hili limekuwa linaenda kulenga jamii. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni tamasha la jamii na ni tamasha la watu wote, na ndio maana Clouds Media Group imeamua kuhakikisha kwamba kila kitu kinachoendelea basi wataweza kukipata kupitia programs mbalimbali kupitia Clouds Media Group. Kwa hiyo kwa tarehe 8 ni kwa watu maalum, lakini inshallah in the near future tamasha hili litarudi kwenye jamii moja kwa moja.
Na okay, kwa tarehe 8 ni kwa watu maalum ambao tayari washapata mialiko yao. Sasa hizi wanajiandaa tu kwamba wanafikaje, si ndio maana yake? Kwa sisi wengine tutakao kuwa tunafuatilia, ina maana tutapata maelekezo.
Live Clouds TV kama kawaida.
Okay. Itakuwa live Clouds TV. Itakuwa ni saa ngapi?
Shule yetu inaanza mapema tu saa 12.
Yes, saa 12 mpaka saa 6 usiku.
Okay, saa 12 mpaka saa 6 usiku.
Yes.
Nimesema Maua yupo. Maua, una hit song yako ya mwisho zamani, lakini hapa juzi juzi ulizua taharuki kidogo.
Zamani.
Kukaa mke wa mtu au mke mtarajiwa kukaa kwenye mapaja ya mume ambaye hajaacha talaka mke wake, ile sijajua bwana Mwishe ameichukuliaje au ndo unamdanganya kwenye usanii. Maneno yakawa mengi sana kwenye ile picha na video comment, wasema Alikiba anafaidi, Alikiba maisha kayaotea, maisha kayapatia juzi katika kumpakata Official Nandy, leo anampakata Maua Sama na wote wanajiachia. Hili kwako shemeji, mbona unakimbia? Ni swali limemkera kweli. Hili kwako ni udambu udambu wa show au mule katika kuna collab inakuja au amevutiwa na huu wimbo wako mpya wa zamani?
Zamani.
Alikiba anavutia, ni mwanaume mzuri, lakini pia ni kakaangu, nampenda, and mimi niko single Mwijaku.
Unamkana.
Sina mwanaume.
Ndio tunasema mapenzi ya mahusiano magumu ya mastaa. Mapenzi ya mastaa magumu sana, anatakiwa akukane in public alafu
Sina mwanaume, mimi
Alafu
anakubali ndani.
niko single.
wewe.
Nakwambia nimepitia maisha mimi.
Kweli?
Nimepitia
Nani
Umepitia kwa nani
hayo
alikuwa anakukana
Mwijaku?
maisha.
Mwijaku?
Hayo ulikuwa unasimama mbele za watu unasema mimi sina mwanamke.
Nani amesema?
Sile wakati napambana na mahusiano, kumbe nilikuwa wakati natengeneza mahusiano TV show. Kumbe nina Alice.
Lakini mimi sina mwanaume.
Sasa Alikiba alivutiwa na nini kwako?
Hana mahusiano, okay.
Sawa.
Alikiba anavutiwa na kazi ile, ameupenda ule wimbo.
Kwa hiyo kazi msingeweza kusimama hivi mkasikiliza mpaka mpakatane.
Sasa anavutia, so lazima nimkalie kidogo nini. Sasa tunatengeneza content.
Do. Do.
Kwa mlikuwa mnatengeneza content.
Kwa hiyo sasa uone kama mwenzio unamuingiza katika majaribu. Kwa sababu mwisho wa siku yatakuja kutokea akutongoze useme huna adabu.
Sasa mimi niko single na yeye ameachika kama hivyo.
Kwa hiyo wewe uko tayari kwa lolote kwa Alikiba. Maana jinsi unaona wanawake umemuita kaka afu unasema niko tayari.
Na tayari kashamuita kaka.
Umeona wasanii wetu tulikuwa nao
Sasa walikuwa mtu na kaka yake bwana.
Niko tayari.
kwa lolote. Unaona Husna. Yaani mtu anakuambia yuko tayari kwa Alikiba, wakati huo anakuambia kakaangu.
Sasa ni kakaangu lakini niko tayari kwa lolote.
Kwa sababu mimi
Msemaji wa maisha ya watu. Msemaji wa maisha ya watu. Mimi sina shaka. Maua anasema kwamba hayupo katika mahusiano, lakini kwako wewe jinsi ambavyo ni msemaji wa maisha ya watu na unavyojua maisha ya watu, kwa Maua ni kweli hayupo katika mahusiano?
Mwongo anatudanganya. Huyu aloinuka hapa Mwishe analala naye, anapika naye, anaishi naye kwake.
Muongo gani wewe unalala na mimi Mwijaku ujue mambo yangu?
Mdogo wake Mwana FA
No.
huyu hapa Mwishe ni mtu wake, na
Lakini Maua hilo Mwijaku amekuwa akiliongea
ni
Yeah, sana.
sana.
kweli anamkata,
Muongo
Umeona?
unamka apia.
Mwijaku.
Mwijaku kuimba kupokezana.
Aya, nyumba yake ni ya bilioni 1,300,000.
Ni kweli mimi ndo nilojenga,
Nukta tatu.
Bilioni 1.3. Sawa, yeye ndo alojenga, tumemuelewa,
jenga gorofa nawe.
Ameelewa sasa.
tumemwamini.
It's okay.
Ni
Tumemwamini ndo alojenga
Ni muongo.
kweli sasa nimejenga nawe jenga, nyumba ina swimming pool juu.
ehe.
Tunaijenga.
Na wewe jenga uone gharama zake.
Mwijaku.
Tujibu hili hapa.
Maua, ni kweli maisha ya mastaa kukatana hadharani kukubaliana pembeni?
No, mimi sijawahi kuongelea mahusiano yangu. Na ikifika wakati nina mtu wa kumuongelea nitamuongelea.
Lakini kwa sasa hauna mahusiano.
Kwa sasa sina.
Kuna wakati uliwahi kusema ulikuwa na mahusiano na mzungu.
Sasa hajanioa, ameisha kajuujuu.
Okay, kipindi kile. Lakini kwa sasa haipo hivyo, si ndo maana yake?
Kwa huyu Mwishe usio mtu wako.
Mimi Mwijaku sijaolewa, Mwijaku.
Kwa ni meneja wako. Huyu mama yako pia mama yako anamjua mjui kama mtu wako.
Ni meneja wangu. Anamjua kama meneja wangu.
Hebu nifanye mtu mzima bwana.
Meneja, okay, sawa. Basi sisi tunachukua kutoka kwa mwenyewe.
Mimi sijaolewa Mwijaku.
Unaharibu CV yako hapa kwa sababu watu ndio wanajua.
Sasa ulivyosema uko tayari kwa Alikiba kwa lolote ni nini? Kwenye tayari kwenye nini kwa mfano?
Kazi, tuko tayari kwa kazi dau.
Hukumaanisha kazi, kuwa mwazi.
Okay.
Wewe umemaanisha kwa lolote.
Alisema yuko tayari kwa lolote.
Sawa. Nasema tayari kwa lolote.
Sema sasa tukuulize, msemaji, kwa Alikiba nako kuko vipi? Nafasi iko wazi sasa hivi?
Sasa huyu ndo kwa sababu Alikiba mimi namfahamu, ni rafiki yangu. Vile na kuonya usio unamkalia vile.